Wa ya Bongo Flava.
Nature, nature.
Yo, ebwana, ni wiki nyingine tena tofauti kabisa, another beautiful week kama kawa. Tony 16 J Max kwenye kamera, tupo zetu kitaani, tunapiga story na wanetu, wadau, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Utaratibu wetu Crown Media ni kumpa mtu maua yake ikiwa bado yuko hai, ayanuse. Juma Nature, huu ni muda wake wa kumpa maua yake ya Bongo Flava baada ya kumalizana na kaka mkubwa Professor J the Heavyweight MC. Sasa hivi ni muda wa Juma Nature, kijana kutoka Temeke TMK, tunampa maua yake kwenye game ya Bongo Flava. Amefanya mambo mengi sana kwenye game Juma Nature. Najua wewe unamjua kama Sir Nature, unamjua kama Kiroboto, unamjua kama Juma Nature. Mtaa unamjua Juma Nature kama nani? Juma Nature ni nani? Mimi naitwa Tony kutoka Crown Media. Sio napiga story na nani kutoka wapi?
Unapiga story na Bashiru
Bashiru kutoka wapi?
toka hapa hapa Kariakoo, ila mzaliwa wa Tanga.
TA moja Itanga mano. Bashiru. Bwana, sisi tunapiga story kuhusu Juma Nature. Tunampa maua yake, maua ya Bongo Flava kwa mchango mkubwa aliofanya kwenye muziki. Naamini unamjua Juma Nature.
Juma Nature namfahamu.
Naam.
Ila sijamfuatilia sana, lakini namjua.
Ila unamjua. Natamani sasa mimi nijue uchache huo kwa jinsi unavyomjua. Ukiambiwa Juma Nature ni nani kwenye sanaa, Juma Nature ni nani kwenye muziki, unaweza ukamzungumziaje kwa namna unavyomjua?
Juma Nature ni msanii mkubwa sawa bwana, katika mziki wa Bongo. Ni wasanii wa mwanzo mwanzo wale ambao wametamba sana, wamewika sana, na nina imani mpaka sasa hivi bado anawika. Akiamua kutoka kwenye game anawika bado. Bado ana watu.
Naam. Anaitwa Tony 16 kutoka Crown Media. Anapiga story na nani kutoka wapi?
Unaongea na Elisha, mimi ni bodaboda hapa gerezani ni muda mrefu kidogo.
Kwa muda mrefu kidogo.
Yeah. Juma Nature naweza nikamzungumzia kama msanii ambaye alikuwa anaimba nyimbo ambazo zinagusa kila rika, kila sehemu. Mfano ameimba ile nyimbo ya Afrika, kaimba nyimbo za vijana na wazee. Kidogo naweza nikamzungumzia vizuri kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaangalia kila rika. Yeah.
Nyama.
Nyama baba.
Bwana, mimi naitwa Tony kutoka Crown Media. Anapiga story na nani?
Frank hapa.
Nani?
Frank OG.
Franco G. Bwana, sisi tunatoa maua kwa Juma Nature, au sio? Kama Crown Media tunampa hongera na tunampa pongezi kwa kile alichokifanya kwenye game lake la muziki. Juma Nature unamjua?
Ya, namfahamu.
Nataka kwa Mtanzania ambaye anakuona sasa hivi, nikikupa nafasi ya kumzungumzia Juma Nature, nikisema Juma Nature ni nani kwenye sanaa yake, unaweza ukumzungumzia vipi?
Juma Nature mimi kama mimi ninavyomuona bwana, yule tuseme ni kama msanii aliyekuza mziki wa Bongo Flava. Maana mimi nakumbuka kipindi hicho alikuwa na mangoma yake ya kwenye disco, kwenye dundo. Kwa yule jamaa hakuna mtu asiyemtambua kwa sababu midundo yake ilikuwa ya maana ya kueleweka kama unavyojua.
Mimi naitwa Tony kutoka Crown, napiga story na nani? Unafanya mishemishe gani hapa?
Unapiga stori na Ligo kutokea Mbagala. Mimi najishughulisha na bodaboda.
Kamkubwe. Si bwana, hii wiki tunampa Juma Nature maua yake ya Bongo Flava. Nataka nijue kutoka kwako. Juma Nature, ukipata swali kutoka kwa mtu anakuambia Juma Nature ni nani upande wa mziki, kisanaa, kwa jinsi unavyomjua, unamwambiaje?
Juma Nature ni mkongwe wa muziki na yani kama kwa sasa hivi tufanye kama Diamond yani jinsi alivyokuwa anaiti. Yani Juma Nature ni mkongwe wa muziki. Yani mimi simpingi hata kidogo. Juma Nature ni msanii ambaye hatari. Japokuwa sasa hivi jina limepoa kidogo, ila ubora wake unaonekana na sifa zake bado zipo hadi leo hii.
Mimi najua wewe una story nyingi sana za kumzungumzia Juma Nature kuliko vijana wa Gen Z, wanaitwa vijana wa sasa hivi. Wakati wako, enzi zako, utakumbuka Juma Nature alikuwa ni msanii wa mfano gani? Ilikuwa unaweza ukamfananisha na kitu gani kwa ukubwa wa vitu alivyokuwa anavifanya, ukubwa wa jina lake?
Yani kwa jinsi ya vitu alivyokuwa anavifanya naweza nikasema namfanisha kama na Ruby. Sasa Ruby bwana kokota dakika kigizani unaiona ile, sasa ndio yeye namfanisha kama na Ruby yani.
Kwa hiyo Juma Nature unampa hadhi ya madini aina ya ruby.
Nampa hadhi ya aina madini ya Ruby yani.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia kisanaa, Juma Nature ni nani? Juma Nature ni msanii wa aina gani, utamzungumziaje?
Juma Nature mimi naweza kusema baada ya Professor J.
Naam.
Baada ya Professor J mpaka kupata profesa, alitakiwa pale afuate ni Juma Nature. Juma Nature na tuseme nampa tu hongera yake na kwa ukubwa wake aliofanya na kwa mchango wake aliofanya. Ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa kwa Tanzania. Sababu kipindi hicho nyimbo zake ulikuwa ukizisikiliza, kakacha, nyimbo kali. Nyimbo alizokuwa kama naimba mwenyewe, ukizisikiliza nyimbo kali mno.
Kwa sisi kama Crown tunawaletea Juma Nature wenu ambaye mlikuwa mmemiss kwa muda mrefu.
Na mimi nashukuru Mungu kwa Crown kwa kuanzisha hichi kipindi cha kumpa mtu ufalme wake, sababu maua yake, sababu nilifuatilia hata kipindi kile cha Professor J, mnadhani mnaanza na Professor J.
Naam, maua ya Bongo Flava. Ndio, na huyu Juma Nature ndio wa pili. Na umesema baada ya Professor J Juma Nature na ndio amefuata.
Mimi na mimi siku ile nilikuwa nakisikiliza.
Naam.
Kwa kweli hata sidhani angetoka Professor J, nani angefuata kama sio Juma Nature? Nani angefuata?
Naam.
Baada ya Professor J nani angefuata zaidi ya Juma Nature? Juma Nature ni msanii mkubwa sana, ameingiza vijana wengi sana kwenye mziki baada ya hii career sasa hivi.
Ndio.
Kuna wengine Juma Nature ndio ame expire, watu wamesema mimi nataka niwe kama Juma Nature.
Kabisa.
Ila isipokuwa Juma Nature aliuheshimu mziki na ndio maana alidumu kwa muda mrefu.
Maua ya Bongo Flava.
Nature, nature.